Kabla hujakopa, kwanza panga mpango kwamba unataka ufanye nini. Usipate hela kwanza ndipo anze kupanga. Panga mpango. Ukishapanga mpango na utakapopata, tumia sawasawa na mpango wako. Na ili mpango wako uweze kuwa mpango unaodumu, andika kila kitu unachotaka ifanyike na matumizi yako uyaandike, ili usiyasitoke katika mpango wako ule, itakusaidia.
Kwa kanuni zetu, hii ni semina yetu ya 17 tangu chama kianze. Kwa hiyo kila mwaka lazima kuna semina moja kwa wanachama na mafunzo mengine mbalimbali yanatolewa kama kuhudhuria makongamano, washa na nini, wanachaguliwa wanachama kadhaa kwenda kuhudhuria ili kupata elimu zaidi ya ushirika. Pia sisi kama KKKT Arusha Road SACCOS, ndani ya hizo elimu tunazotoa, nia yetu kubwa ni kupanua na kuongeza mtaji wetu wa chama. Tunayo mikakati mbalimbali ambayo ya kuendeleza chama na kuongeza hiyo mitaji. Baada ya mtaji kukua, tuna mipango na tumeshaanza kufungua tawi la chama kule Mpwapwa, na tunatarajia pia tutakuwa na tawi lingine Bahi na maeneo mengine kadri mtaji wetu utakavyoturuhusu.
Jambo ambalo tunaweza tukajivunia katika SACCOS yetu hii ni kwamba imeendelea kuwa ni SACCOS ya mfano katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini katika nchi yetu pia. SACCOS inaleta watu pamoja, inatupa ushirikiano, inatupa umoja, inatusaidia katika kipato na kupanua uchumi wetu. Sio uchumi wa mtu binafsi tu, lakini uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja. Mimi binafsi nimenufaika katika maeneo mengi, nimejenga, nimekuwa na vyombo vya usafiri na kusomesha vijana, wanafamilia, watoto na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa sasa hivi kwa sababu ya kukua kwa chama, chama chetu sasa hivi kinatoa mpaka mkopo wa shilingi milioni 50 kwa mwanachama, na mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya bilioni 20 ya mikopo.
Kikundi hiki, chama hiki nimenufaika sana kwa kujiendeleza. Pia imenisaidia katika miradi ya kufungua miradi ya ufugaji wa kuku, kusaidia miradi ya kuendesha shamba langu la bustani, na pia imenisaidia hata kujenga na imenisaidia kusomesha watoto.